نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله
Ukashusha shimakh kidogo kwa sababu ya nyimbo.
وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال جل وعلا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدعة والضلالات والنار. أما بعد، فيا أيها الناس، بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى، hatuna budi au baada kumhimidi Allah na kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi isipokuwa kukumbushana juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Na jambo la pili ni kuwa leo biidhnillah, baada ya taufiki ya Allah tabaraka wa taala, kisha juhudi za ndugu zetu walizoziweka katika kujaribu kuliwafikisha jambo hili na Allah alitilia tawfiq, fajazahumullahu anna khairal jaza. Na jambo ambalo kwamba leo hii nataka kuzungumzia ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ahsanat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha idkhuli aljanna min ayi abwabin shi'ti. Takuwa katika hadithi hii na kueleza maelezo ambayo kwamba kutokamana na yale machache Allah subhanahu wa ta'ala aliotupatia, takuwa ni wenye kuelezana na kupeana faida juu ya jambo kama hili. Mtume anasema, idha samatil mar'atu khamsaha, pindi mwanamke anapo idha sallatil mar'atu khamsaha, pindi mwanamke anaposali sala zake tano, akawa ni mwenye kusimama na kuchunga sala zake tano, akazihifadhi sala zake, akahakikisha hazimpiti, na akahakikisha kuwa kwa namna yoyote ile basi nitakuwa na himma ya hali ya juu sana katika haki ya Allah. Anaposali mwanamke sala tano, wasamat shahraha, na ikifika mwezi wa Ramadhani akawa ni mwenye kuufunga mwezi wake kwa uzuri, pasi na kuingia kwenye mambo ambayo kwamba ni yenye kumvunjia saumu au mambo ambayo kwamba ni yenye kuidhoofisha saumu yake kwa thawabu zikapungua au ikayumba saumu yake. Mwanamke ambaye kwamba anasali anafunga, wa ahsanat farjaha, na akajihifadhi au hafidhat farjaha, akajihifadhi uchi wake, akawa sio mzinifu, akauhifadhi mwili wake, akajihifadhi na kila sampuli ambayo kwamba ni yenye kuleta tashwish kwa wanaume au yenye kuleta fitna kwa wanaume.
Mwanamke huyu akifanya mambo haya, la mwisho Mtume akasema wa ata'at zawjaha, na akamtii mumewe. Qila laha, mwanamke huyu ataambiwa siku ya Kiyama, udkhuli, ingia, udkhuli aljanna, ingia peponi, min ayi abwabi aljannati shi'ti. Sio tu ingia peponi. Angalia Mtume anatumia lafzi gani, anasema ataambiwa ingia peponi, kisha milango yote ya pepo itafunguliwa kwake. Ule unaotaka wewe mwenyewe chagua uingie. Wataka ya juu, wataka ya katikati, wataka ya chini. Kwa hadithi hii inatuonesha kuwa kwa haraka haraka inafahamika kuwa haki ya mwanamke sio ngumu sana. Ni haya mambo tu akiyatekeleza, basi licha ya kuingia peponi atachagua yeye pepo anayoitaka. Lakini tukiangalia hadithi kiundani, tumesema kidhahir, ukiangalia kinje hadithi unaona ni jambo lepesi sana kwa mwanamke. Lakini mwanamke huyu huyu ndo yule ambaye kwamba kwenye hadithi nyingine Mtume anatuambia raaitu an-nara fama raaitu al-manzara a'dhama minha, niliona moto, yani alioneshwa moto Jahannam, akasema sijawahi kuona mandhar inatisha kama ile. Fa idha bi akthar ahliha an-nisa, nikaona kuwa wingi katika watu wa motoni ni wanawake. Masahaba akamwambia, qalu lima ya Rasulullah, kwa nini ni wanawake? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yakfurna, wanakufuru. Qalu ayakfurna billah, je, wanamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala? Qala la, bal yakfurna al-ashira wal ihsan, wao ni wenye kukufuru wema. Law anna ahadakum ahsana ilayhinna dahra, Mtume anaendelea kuambia masahaba, lau mmoja wenu nyinyi wanaume atakuwa ni mwenye kumfanyia mkewe wema mwaka mzima, kila siku anamfanyia wema, kila siku kama ni kumpa anampa, kama ni outing anamtoa, kama nini, kila sampuli ya wema anaojua mwanamume anamfanyia mkewe mwaka mzima. Ikafika ile siku pengine 365 ndio mwaka mzima, ile siku ya 365 ra'at minka shay'a, akaona kwako wewe jambo moja tu ambalo kwamba halipendi, ukamuudhi mwanamke yule. Qalat, hii ni sifa ya wanawake wa motoni. Mtume anasema mwanamke mwenye sifa kama hii au wanawake wenye sifa kama hii ndio watakuwa wingi mno motoni. Qalat ma raaitu minka khairan qat, we mwanamume wewe, sijawahi kuona khairi kwako wewe katu. Wanachuoni wanasema sio lazima utumie lafdhi hii katika kuonesha kuwa wewe unamshukuru mumeo au humshukuru. Yani si lazima utumie lafdhi hii. Hata yule mwanamke ambaye kwamba yuko kwenye nyumba yake na mume ndiye ambaye kwamba anatoa pesa za chakula, mume ndiyo analipa kodi, mume ndiye anasomesha watoto, mume ndiyo anakununulia nguo ukitaka za harusi, ukitaka za nini, hata kama unafanya kazi, ukitaka za nini ukanini, kisha ukawa na alfadhi ambazo kwamba ni za kukufuru ile juhudi yote, hata kama unao uwezo wa kusimama mfano wa juhudi kama ile, lakini hujifanyii, unajiwekea pesa zako, lakini mwanamume ndo mwenye kukufanyia, kisha ukaidharau na kuidogosha ile juhudi ya yule mwanamume, basi na wewe unaingia kule kule katika hadithi kama hii, katika wanawake au sifa za wanawake wa motoni. Baadhi ya wanawake kwa kuwa pengine ana kazi au ana mali amerithi kwa wazazi wake, au pengine Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia, basi anakuwa na alfadh za jeuri na alfadh za kujisikia, mimi huyu mume ni tumeoana tu, lakini wakati wowote akinipanda kichwani mimi potelea mbali, mimi nina pesa zangu, mimi nina kadha wa kadha, kwani kipi anakifanya mimi siwezi kukifanya? Kama pesa kwetu alhamdulillah. Kisha mtu anatoa alfadhi kana kwamba anashukuru Alhamdulillah, simtoe Allah shukrani, kwetu pesa ziko, alhamdulillah, na biashara zangu mimi, yeye hanishtui mimi. Asifahamu ya kuwa lau ataambiwa sasa hii biashara yako itumie kwenye hili jambo lako, ile biashara itaanza kwenda chini, sababu pesa zitakuwa zinatumika. Kando na pesa kutumika au biashara, afahamu ya kuwa yule mtu anatoka na kwenda kazini, anatafuta, anatukanana na watu nje. Saa nyingine wallah, hawa waume zetu lau tutawaona kule makazini wanavyotukanwa na mabosi zao, basi tutalia na kuwashika magoti kuomba msamaha. Saa nyingine wanatukanwa kama watoto wadogo, wanafokewa, wanakosana na watu, siku wamekuja pressure ziko juu. Anatarajia kutoka kwa mkewe, wa jaala bainakum mawaddatan wa rahma, tukajalia baina yenu mawaddatan wa rahma. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha, ili apate sakina, apate utulivu kwa yule mwanamke. Lakini anakuja kutoka kazini, ana presha zake, mke naye anamwambia, oh, usitoke kazini na mapresha yako ukaniletea mimi hapa. Anatarajia huku ndio atapata utulivu, lakini huku ndipo anapopata, anazidi kupata ile dhiki na kupata presha na kupata, yani kuiona maisha ni machungu sana. Sasa hizi hadithi mbili, hadithi ya kwanza tunaiona kabisa kuwa ni wepesi sana mwanamke kuingia peponi. Hadithi ya pili, pamoja na kuwa kwao ni wepesi, hadithi ya pili tunaiona kabisa kuwa kwa nini hawa ambao kwamba kwao ndo wepesi kuingia peponi, kwa nini wao ndo wingi motoni? Tunakuta kuwa katika hadithi ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam ametofautisha baina haki mbili. Idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ahsanat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha adkhulil jannati min ayi abwabin shi'ti, ataambiwa ingia peponi kwa mlango wote unaotaka. Hadithi hii imegawanya, kuna haki mbili, kuna haqu Allah wa haqu zawj. Kuna haki ya Allah imetangulizwa, sala, saumu, hii ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha kuna haki ya mume, wewe kujihifadhi, sababu mumeo ndio ana haki pekee ya kukuangalia, mumeo ndio ana haki pekee ya kutamata na kupata utulivu na mwili wako. Mumeo pekee ndiye ambaye kwamba ana haki ya huo mwili. Kisha ya mwisho wa ataat zawjaha, kisha kamtii mumewe. Kwa hivyo mbili ni haki za Allah subhanahu wa ta'ala, mbili ni haki za mume. Na hadithi ya pili tukija tukiangalia watu wa motoni, tunakuta kuwa haki ya kwanza imetolewa, haikutajwa, kwa kuwa wanawake wingi wanayo haki hii, wanasali, wanafunga. Lakini hadithi ya pili unaikuta kuwa inasema yakfurna, wanakufuru wanawake wingi wataingia motoni sababu ya kukufuru. Masahaba anamuuliza, ya Rasulullah, wanakufuru nini? Wanaambiwa yakfurna al-ihsana wal ashir, wanakufuru wema na kule kuishi nao kwa uzuri, wanazikufuru zote. Kwa hivyo Mtume alipoulizwa, je, wanamkufuru Allah? Mtume asema la. Kwenye haki ya Allah, wanawake wengi leo mashallah, utamkuta anasali hakosi sala, anasoma Qur'ani hakosi Qur'ani, anafunga Ramadhani wala hana mchezo na Ramadhani. Lakini ikifika kwenye haki ya mume kujistiri, ikifika kwenye haki ya mume kumtii, hapa ndipo sasa inapowapelekea motoni. Kwa hivyo wanawake, ukizikusanya hizi hadithi mbili, unakuta kuwa haki ambayo kwamba ni ya pili, haki ya mume, ndiyo itawasababisha wanawake wingi sana kuingia motoni. Ni zipi haki za mume ambazo kwamba leo sisi wingi tunazikosa? Sheria inasema fala takhdha'na bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, usilainishe sauti akapata maradhi yule ambaye kwamba anasikia. Yani hii tunakuja kwenye haki ya mume, lakini tunaanzia kwa mbali kidogo. Fala takhdha'na bilqawl, Mwanamke asilainishe sauti anapozungumza na wanaume nje, sababu wa kulainishiwa ni mumewe pekee. Hakuna zaidi ya adhkar, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min a'zami al-adhkar wa ajalliha, katika adhkari bora, miongoni mwa adhkari ambazo kwamba ziko adhkari nyingi ni bora, lakini mojawapo ni adhan, kuadhini. Uislamu unamkataza mwanamke kuadhini au kuswalisha, akawaswalisha watu, sababu huenda itapatikana kule kusoma kwake Qur'ani kwa sauti nzuri, au kule ambapo kwamba kuadhini, fayatma alladhi fi qalbihi marad, akapata maradhi wale watu wenye shahwa na watu wenye kupenda penda fitna za wanawake, akadhurika yule mtu, mke wa fulani, mke fulani au mwanamke fulani ni hivi na vile. Wa'iyadhan billah, Allah tuepushe nazo na fitna kama hizi. Sasa Uislamu unamkataza mwanamke huyu kufanya mambo kama haya, sababu ni haki ya mumewe. Lakini hebu njoo leo uangalie wanawake kwenye majumba yetu, utawakuta kuwa miongoni mwa haki zinazovunjwa ni kuwa mume anazungumzishwa kama jeshi. Mwanamke yuko jikoni kule anampigia mumewe fujo huku pengine sebuleni au sitting room au chumbani, wamekosana, fujo linatoka kule likielekea huku, na huyu naye anatoa fujo linaelekea kule. Mwanamke ananyanyua sauti yake, walioko nje wanamsikia au majirani. Qur'ani au adhan au kuswalisha, huruhusiwi mwanamke kunyanyua sauti yako. Vipi kwenye matusi au kwenye kujibizana au kwenye ufidhuli wa mumewe? Hakupaswa kunyanyua sauti akawa anatoa maneno ya kumuudhi mume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mwanamke yoyote yule anayemuudhi mumewe, ayuma mra'atin tu'dhi zawjaha, mwanamke yoyote mwenye kumuudhi mumewe, naam, la tu'dhi almar'atu zawjaha, mwanamke hamuudhi mumewe, illa qalat zawjatuhu fi al-hur al-ain au min al-hur al-ain. Naam, mwanamke yote mwenye kumuudhi mumewe, anapomuudhi basi hurul ain walioko peponi wake za yule mume wanasema kumwambia mwanamke yule, la tu'dhihi qatalakillah, la tu'dhihi qatalakillah, la tu'dhihi qatalakillah, innama huwa rahinun indaki yushiku an yufariquki ilaina. Mtume anasema mwanamke yote anayemuudhi mumewe, kuna dua anaombewa na wanawake walioko peponi. Angalia dua hii ni dua ya maangamivu anaombewa mke aliyoko duniani. La tu'dhihi qatalakillah, usimuudhi Allah kuangamize. Usimuudhi huyo mume wetu, Allah kuangamize. Wanasema katika riwaya imekuja mara tatu, wanawake wa peponi wanakuombea dua hii kwa kumuudhi mumeo. Si dua ambayo kwamba inaombwa na watu wa kawaida, inatoka peponi. Dua hiyo inamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Anayeombewa ni mwanamke, ni sisi, dada zetu, mama zetu na wake zetu. Anakuta Muislamu anaombewa, ana madua mingi ameombewa na hurulaini ya kuangamizwa, hana raha siku zote, ana dhiki. Akiziangalia zile dhiki anaona sababu zingine kuwa oh, mume hanipi furaha au watoto waniudhi. Kumbe zile dhiki ni kutokamana na zile dua wanazoziomba hurul ain za maangamivu kwako wewe. Huishi presha, huishi sukari, huishi maradhi, huishi kuumwa. Ukiinuka leo kiuno, kesho ukiinuka magoti, mara kichwa, hufahamu wewe, huna raha ndani ya nyumba yako. Unajiuliza matatizo haya yametokea wapi? Unahisi kama umerogwa. La, lakini afahamu ya kuwa mwanamke kuwa wako wanawake wanamuombea maangamivu. Hadithi hii sahahahu al-Imam al-Albani rahmatullahi alayhi. Kwa hivyo mwanamke aichunge sauti yake anapoongea na mumewe.
Achunge anapoongea, hata kama umekasirika, lia, zungumza naye, kasirika, lakini usinyanyue sauti yako ukamtolea ufidhuli mwanamume yule, ukamtolea maneno ambayo kwamba ni ya kuudhi. Wengine wanafikia mpaka kuwatuhumu waume zao kwenye kitanda, wewe unalipi basi, wewe ni kadha wa kadha, akamuonesha kuwa hana chochote kitandani au hana chochote katika juhudi zake anazozitoa kimali, basi tunakubali kuolewa na wewe, lakini kwetu mimi nilikuwa na raha, sijui hata nakubali vipi kuolewa na wewe mimi, sijui ulinifanyia uganga, sijui. Anazungumza kwa masikhara, anadhania kuwa ni katika yani utani, anataniana na mumewe, lakini ni maneno ambayo kwamba la yaliq, haiendani na mwanamke wa Kiislamu kumwambia mumewe. Kwa hivyo mwanamke katika haki za mume achunge sana ni ulimi wake. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yanzuru Allahu ila imra'atin la tashkuru zawjaha. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume anasema maneno haya, Allah subhanahu wa ta'ala hatomwangalia mwanamke siku ya Kiyama ambaye kwamba la tashkur zawjaha, hamshukuru, la tashkuru zawjaha, hamshukuru mumewe, hana shukrani kabisa kwa mumewe. Wa hiya la tastaghni anhu, na yeye mwanamke hawezi kujitosheleza bila yule mume. Leo masingle mother wingi sana tunajiona kuwa au wanajiona kuwa maisha wanayaweza, lakini unawakuta kuwa wana furaha mbele za watu, wana huzuni isokuwa na mfano wakiwa peke yao. Kwenye internet, kwenye mitandao, wasiwadanganye hawa wanawake masingle mother. Wingi wao hawana furaha nyuma ya pazia, wingi wao hawana furaha kwenye maisha aliyokona. Naam, wako wanawake ambao kwamba maskini wameteseka kwa wanaume, wamedhulumika mpaka kuwa single mother, lakini wingi wao ni kwa ajili ya kutokuwa na shukrani, na wingi wao ni kwa ajili ya kumdharau yule mwanamume akiona kuwa yuwaweza kujisimamia. Hakuna mwanamume ataka kuona kuwa katika nyumba yake kuna wanaume wawili, la. Kila mwanamume anataka kujua kuwa kwenye nyumba yangu lazima nijulikane mimi ndo mwanamume. Leo wallahi inasikitisha hali ya waume, yani mababa zetu, ndugu zetu na sisi, hali inasikitisha. Wanawake mumewakosesha nguvu wanaume, na wanawake wanaona ni fahri. Mume anasikiza pengine mawaidha msikitini, anakuja anakuambia, bwana harusi au mtoto wetu tusifanye hivi mwanzo, licha ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine wingi wao hata wazungumzi kwa mlango huo, japokuwa ndio mlango wa kwanza kuzungumzia. Mwanamume anakuambia ni gharama hizi, tena kuchukua madeni ya nini mke wangu, tusifanye. Mwanamume mpaka anakasirika, anaamua kujitoa, basi mimi sifanyi. Oh, basi wewe usifanye, sisi tutalifanya. Wanafanya jambo ambalo kwamba mumewe hayuko radhi na jambo lile. Ni katika makosa makubwa sana kufanya jambo ambalo kwamba mumeo hayuko radhi na jambo hilo, hata kama amekunyamazia, lakini wajua mume wangu hajalipenda hili jambo, ni katika makosa makubwa mno. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yahillu lilmar'a, haiwi halali kwa mwanamke antasuma, kufunga, wa zawjuha shahidun, na mumewe yuko, bila idhni, pasi na idhni yake, au biduni idhni. Naam, hairuhusiwi kwa mwanamke kufunga. Hii ni ibada, ibada ya sunna, kufunga Jumatatu, kufunga siku nyeupe, kufunga Alhamisi. Siku hizi za kufunga, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia mwanamke hufai kufunga bila idhni ya mumeo mpaka aridhike, sababu anaweza kukutaka tena ukaanza kumwambia oh, wajua nimefunga, wajua Huruhusiwi kufunga isipokuwa kwa idhini yake. Vipi kwenye mambo ya haramu? Ikiwa jambo analolipenda Allah subhanahu wa ta'ala unaambiwa usilifanye mpaka mumeo akukubalie. Vipi jambo ambalo kwamba Allah analichukia kisha mumeo halitaki na bado unashikamana wewe na dada zako, oh, kwani harusi mmatanga, Mpaka tufanye harusi nikaha, tuna lunch basi, kuna nini? Mkaanza kutoa maneno, mwanamume akashindwa nguvu, ama pengine akikwambia ukamnunia wiki nzima mpaka akaona nyumba yake haina raha, au akahofia nyumba yake kukosa raha, basi akakukubalieni mufanye jambo hili, basi sawa. Lakini unajua kabisa kila mwanamke anamjua mumewe kama anavyojua nafsi yake. Akamjua mumewe kuwa kwenye hili hajaridhika, lakini akawa king'ang'anizi, akaendelea kuliomba jambo lile, akaliomba mpaka mume akatoa idhni bila ridha, anatoa idhni pasi na kuridhika, basi apate utulivu kwenye nyumba yake. Maanake ona nikimnyima huyu atanuna, atakasirika, litakuwa kosa ambalo kwamba litazungumzwa mwezi mzima, atasema kwao, ataona kama familia yake na inyanyasa. Yani mwanamume akakosa raha kwa ajili ya jambo lako, basi akakupatia ruhusa. Hili jambo huruhusiwi kisheria kulifanya. Ndio nikawaambia kuwa Mtume anasema mwanamke, la yahillu lilmar'a an tasuma, haiwi halali kwa mwanamke kufunga, wa zawjuha shahidun, na mumewe yuko, biduni idhni, pasi na idhni yake. Mjue kuwa saumu ni katika nguzo za Kiislamu. Saumu, kufunga saumu ni daraja ya juu kabisa katika daraja za amali na ibada. Saumu ina mlango wake khas siku ya Kiyama, wataingia saimuna faqat. Lakini mwanamke pengine atauliza swali, sasa mimi nataka kufanya ibada, mume wangu anikataze kufunga? Tunakwambia naam, sababu Mtume anasema man taraka shay'an lillah awadhahu Allahu khairan minhu, mwenye kuacha jambo kwa ajili ya Allah. Allah amekwambia mtii huyu mumeo, msikize kwenye hili jambo, basi ukawacha kufanya kheri kwa ajili ya maamrisho ya Allah kwa mumeo, basi na wewe unalipwa ujira wa saumu ile au zaidi. Thawabu utaipata pale pale, usiwe na wasiwasi, thawabu iko pale pale. Mtume anasema man taraka shay'an lillah, mwenye kuacha jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, awadhahu Allahu khairan minhu, Allah humbadilishia yaliyokuwa bora kuliko lile, kuliko lile. Unaweza kupata thawabu nyingi kuliko hata lau ungefunga saumu ile. Kwa hivyo tumeona kuwa wanawake, mambo ambayo kwamba tunayafanya majumbani kwetu, wallahi hayaridhishi, hayaridhishi. Ni mambo ambayo kwamba yanatisha.
Dakika 15.
Ni mambo ambayo kwamba kwa kweli yanatisha, mambo ambayo kwamba tukisema tuyazungumze sana, ni haki nyingi sana sisi tunazikosea kwa wake zetu na wake zetu wanazikosea kwetu sisi. Lakini kwa kuwa ni muhadhara wa wanawake, sina budi isipokuwa kuwazungumzisheni juu ya haki zenu kwa waume zenu ambazo kwamba munazikosea sana tena. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke haruhusiki kumpatia ruhusa mtu yoyote, sio mwanamume, mtu yoyote kwenye nyumba ya mumewe illa biidhni, isipokuwa kwa idhni ya mumewe, hususan akijua kuwa huyu mtu hana mahusiano mazuri na mume wangu, pengine kuna ugomvi kidogo. Walau kana abuha walau kana akhuha, hata kama ni ndugu yake, hata kama walau kana abuha, hata kama ni baba yake huyu mwanamke, hata kama ni mama yake, ni ndugu yake, lakini anajua kuwa hawa wamekwaruzana na mume wangu, basi haruhusiki kumkaribisha kwenye nyumba yake isipokuwa kwa idhini ya mumewe, sababu mwenye ile nyumba ni yule mume. Anaweza kuja pale, madhara yanakuja baadaye, mtu atajiuliza, babangu mimi asije kwangu, mamangu niache nimzuie mamangu kwa ajili ya mume wangu. Asifahamu ya kuwa huenda yakatokea madhara makubwa. Baba akaja na mume akaja, wakaanza kutoleana maneno, ama mume akamuoneshea dharau baba yule, ikawa sasa ndio unavunja familia kabisa. Ukawa badala ya kujenga ndio unavunja, ndio unamzidisha yule mumeo chuki na yule baba yako. Naam, tunakimbilia katika sulhu, lakini ukiona kuna ugomvi, hebu tulia mpaka watakaposahau. Wamesahau sasa, unamwambia basi tumwalike baba na nini, Nataka baba aje atutembelee. Unamuomba mumeo kwa idhni na upole, sababu wakati ule unaweza kufanya jambo wewe kwa ajili ni babangu ni nani yangu, ukaja kujikuta umeharibu zaidi ya vile ambavyo kwamba lilivyokuwa mwanzo. Kwa hivyo mwanamke aangalie, haki ni nyingi za kuzungumza, lakini nimalizie na baadhi ya kuonesha athari ya wema wanawake wema walivyokuwa kwa waume zao. Ufahamu ya kuwa mwanamke anapokuwa mwema mwanzo, licha kwa mumewe tu, generation inayokuja ya watoto, basi wale watoto wanakuwa wazuri sana ikiwa wewe mwanamke utajibadilisha. Acheni kutoleana maneno wewe na mumeo mbele ya watoto, acheni kutukanana mbele ya watu, acheni kufanya vitu vya ajabu mbele ya watoto wadogo. Mama anapojitengeneza nafsi yake, al-ummu madrasatun in a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyiba al-a'raqi, hakika mama ni madrasa, ukimtengeneza yule mama umetengeneza generation. Umma unaokuja utasimama vizuri ikiwa wewe mama utasimama vizuri. Yule binti yako akakuona unavomtii mumeo, akakuona saa nyingine hata kama wewe ndio uko kwenye haki, ukajiteremsha ili mradi tu mwanao ajifunze kwako wewe. Hata jiwekee sawa, sio kwa ajili ya yule mume, basi huyu mwanangu ajifunze tabia nzuri kwangu mimi. Saa nyingine tuwafunzeni watoto wetu kupitia tabia zetu. Mtoto anakulia akikuona unavyojibizana na mumeo, basi anajua maisha ni mapambano wewe na mume. Imam Ahmad rahimahullah anasema, labithtu ana wa ummu Abdillah 20 sana wama ikhtalafna fi shay. Nimeishi mimi, Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah anasema nimeishi mimi na mke wangu. Wakati anazungumza mkewe amefariki, anazungumza kwa uchungu na mahaba, anasema nimeishi mimi na huyu mwanamke miaka 20, wama ikhtalafna fi shay, hatukuzozana kwa jambo lolote. Wanafunzi wakashangaa, ni vipi? Anasema kuntu idha ghadhibtu ardhatni wa idha ghadhibat ardhaituha. Yani maisha gani utaishi na mumeo bila kukwaruzana? Anasema sikuwa alikuwa hatukwaruzani, tunakwaruzana, lakini idha ghadhibtu, nilipokuwa nikikasirika, ardhatni, yeye anakuja chini kuniridhisha, anafanya kila kitu, anajua kuwa huyu kupitia hili jambo ataridhika, nikifanya hivi na hivi ataridhika, tena nikifanya hivi na hivi ataridhika. Anajua kabisa mwanamke jambo fulani linamridhisha mumewe, anakuwa mpole, anamridhisha mumewe na mume anaridhika. Kisha baadaye wanazungumza. Wa idha ghadhibat ardhaituha, nalipokuwa yeye akikasirika mke wangu, mimi nilikuwa naja chini mpaka nihakikishe ameridhika, nitafanya ninachokijua. Anaenda na mumewe mpaka pale mume anajenga nyumba. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anateremsha amri, anamwambia Ibrahim, ondoka, mwache mkeo na mtoto wako peke yao jangwani, hakuna maji, hakuna chakula, hakuna binadamu yoyote, hakuna hata wanyama. Ibrahim anaondoka, Ummu Ismail anamweka Ismail chini, anamfata Ibrahim, anamwambia ila man tatrukuna hahuna, unatuacha na nani hapa? Ibrahim hamuongeleshi. Nabii Ibrahim anaendelea kwenda, anamuuliza tena ila man tatrukna hahuna. Ibrahim anaendelea kwenda, anamvuta kanzu yake, ila man tatrukna hahuna, unatuacha na nani jangwani? Hakuna mtu, wewe unaondoka vipi? Mpaka mara ya tatu Ibrahim akageuka kumwangalia Ummu Ismail akasema, Allahu amaraka bihadha, yani kimaanisha Allahu amaraka bihadha, je, Allah amekuamrisha hili au ni ijtihadi kutoka kwako? Anaambia balillahu amarani bihadha, bali Allah ameniamrisha mimi kufanya hivi.
Mwanamke yule anasema in kana min Allah faradhitu billahi rabba wa bilislami dina. Ikiwa natoka amri hii kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi radhitu billahi rabba, madamu Allah ndo amekuamrisha ufanye hivi, radhitu billahi rabba. Ni kipande cha tabia ya hali ya juu kubwa kutoka kwa mwanamke huyu, isokuwa na mfano. Jangwani hajui atabaki nani, lakini anajua kuwa waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Mwenye kumwogopa Allah akatekeleza yale Allah alomwamrisha kumtii mumeo, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii, kisha kumtii mumeo, akijua mwanamke jambo hili na akajua hili ninalolifanya linamridhisha Allah, basi hata kama mume wangu ataniacha kwa hali yoyote ile. Leo wewe unanyimwa 1000 tu ama 5000 ziachwe nyumbani, mume hali sio nzuri, unatoa maneno makali mno, ama unanuna, unavimba, unakasirika. Kwa nini hujapewa pesa za kwenda kujipamba? Kesho kuna harusi ya fulani, kesho kutwa kuna nini, sijafanya sijui nini kiwa. Unatoa maneno, unakasirika, una nini, toa yote inakupotea kwa mumeo. Hata kama unamserve chakula, unamwandalia chakula, unaandaa, umenuna, umevimba, hutaki kukaa kula. Kwa nini umenyimwa ruhusa ya harusi? Ama umepewa ruhusa lakini hukupewa pesa za kwenda kujipamba. Unaonesha jeuri ndani ya ile nyumba. Mwenzako anaachwa desert, hakuna chochote. Angalia sasa mazao ya kumtii mume na kujua kuwa ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke huyu anafika, anakutana, hakuna mtu isipokuwa yeye na mwanaye, na mume ameshaenda. Wameachiwa tende kidogo na maji, wamekula, zimeisha. Mtoto anaanza kulia na gaga, miguu anapiga chini kwa njaa na kiu.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kutuwafikisha kusali salatu al-asr kwa jamaa. Turudi moja kwa moja kwa ajili ya wakati, turudi moja kwa moja katika mada tuliyoachia katikati. Ni kuwa mwanamke aliyeachwa jangwani na mumewe na kukubali kuachwa kule, kuikubali hali ya mumewe madamu ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke huyu mumewe ameondoka, Ummu Ismail amebaki pale na mwanawe Ismail. Sasa mtoto ameshamaliza kula, mama kwa jua lilivyokali la jangwani, desert, jua ni kali mno, hakuna mtu yoyote. Mama ameshakula tende, amekunywa na maji na mwanawe, wamemaliza, amemnyonyesha, maziwa ameanza kukauka. Anatoka sasa akimfikiria mwanawe katika hali aliyokuwako, anakimbia huku na huku kutafuta maji. Anapanda jabali la Safa wal Marwa na jabali la Marwa. Ndio leo ukienda kufanya umra au haj utaenda katika sa'i, sehemu inaitwa Safa al Marwa. Anakimbia mwanamke huyu anamtafutilia mwanawe maji ya kunywa. Mtoto analia, miguu anagaragaza kwenye ardhi kwa shida, min shiddatil ju'i wal atash, kwa shida ya njaa na kiu imembana mtoto yule. Mama anaangalia, asa nikipanda jabali hili nitaona watu, nikishuka nikipanda hili pengine nitaona watu, niwaombe hata maji ya mwanangu, lakini hakuna anayemuona. Sasa yanakuja mazao, yanakuja matunda ya mwanamke kumtii mumewe, hata kama ni kwenye shida ya hali ya juu kabisa. Anateremka Jibril alayhi salam, anateremka mpaka kwenye ardhi.
Imekuja katika riwaya akaipiga ardhi na bawa lake au na mabawa yake ardhi ile. Riwaya nyingine imekuja kuwa akafukua sehemu aliyokuwa Ismail akigaragaza miguu yake kwa shida ya kiu, akagaragaza miguu. Jibril akateremka min fawqi sab'i samawat, anateremka mpaka pale alipokuwa mwanamke yule na mwanawe, anaipiga ardhi mpigo, ardhi inatoa maji ambayo kwamba hayana mfano katika dunia hii. Mpaka leo hii tunakunywa maji ya Zamzam. Moja kati ya sababu zake ya Zamzam kutokea ni taa ya mwanamke kwa mumewe, sehemu ambayo kwamba hakutarajia atakula wala atakunywa chochote. Allah anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, na yoyote yule mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamtolezeshea njia kwenye shida zozote zile, atapata suluhisho. Wayarzuquhu, na sio suluhisho tu kwenye matatizo, na atamruzuku. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na atamruzuku kwa njia ambayo kwamba hakutarajia kuwa itatokea. Matatizo yataondoka na riski itakuja pale mwanamke ukiwa unamtii mumeo. Unaweza shangaa, mbona muna dhiki nyumbani, mume kila anapoenda kupeleka makaratasi yake kutafuta kazi hapati, kila anapojaribu namna ya kutafuta riziki inakuwa ngumu. Kumbe ni ukorofi wa mwanamke yule nyumbani, ukorofi wake yeye. Mwanamke ikiwa hamchi Allah subhanahu wa ta'ala, basi haingii kwenye hii aya, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kwa hivyo angalia mazao yaliyopatikana, yanatokea maji ya miujiza katika jangwa, halikuwa hata na tone. Maji hayo yanakuwa bora katika ardhi hii, hakuna mfano wake. Nini ni kipi? Mojawapo ni taa ya mwanamke yule kwa mumewe. Na kwa haya machache tuwapatie ndugu zetu fursa vile vile tufaidike kwa wao mawili matatu. Sisi tutatosheka kwa haya. Kila mwanamke sio lazima usikie maneno 100 au uambiwe maneno 100 ndo ukayafanyie kazi. Wallah, shika moja. Sote tuna mapungufu mingi. Unapokuwa na mapungufu 50% au 60%, wewe ni mwanamke, watu wanakuona muovu. Usifanye unataka moja kwa moja ubadilike. La. Ukaambiwa kosa lako wewe, ulimi wako kwa mumeo, badilisha. Kesho utakuja kuambiwa kosa lingine. Usianze kusema oh, nyi mwaniandama tu, nifanyalo mimi mwanikosoa. Kila mmoja na makosa yake bwana, kila mmoja angalie makosa. La, wallah. Ukiambiwa una hili, rekebisha. Kesho ukisikia lingine, jitahidi. Tabia irekebishe na siku moja wala mbili. Inaweza kukuchukua muda ili kuchunga ulimi wako kwa mumeo, mpaka ukaja ukazoea tabia ile, ukashika tabia nyingine ukajibadilisha, mpaka inafikia wakati watu wanasema ah, fulani mashallah, yule perfect. Hakuna binadamu perfect, alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini inafikia wakati kwa kuwa umechukua tabia moja baada nyingine unairekebisha mpaka inakukubali, unashika nyingine unairekebisha mpaka inakukubali. Inafika wakati watu wanakuona kana kwamba ah, yule, yani mimi mtu akiniambia nkosana na fulani, najua huyo mtu ana makosa, haiwezekani kwa wewe. Pamoja na kuwa inawezekana ukawa umekosea, lakini kwa haya machache tushike mawili matatu, hata kama ni moja. Jitahidini sana tubadilishe tabia zetu, tumridhishe Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile tumridhishe na tuwaridhishe. Baada ya hapo, baada ya kumridhisha Allah, tuwaridhishe wazazi wetu, na vile vile kwa wanawake waridhishe waume zao, na kwa wanaume waridhishe wake zao, na Allah subhanahu wa ta'ala atatia baraka katika maisha yetu na ndoa zetu. Na nimpishe ndugu yangu Sheikh Mustafa hafidhahullah, falyatafadhal mashkuran majura. Njoo.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nimshukuru shekhe wangu na mwalimu wetu kwa yale mengi mazuri ambayo amewakumbusha kina mama wa Kiislamu, na nimshukuru pia kwa kuniachia fursa ndogo kwa ajili ya kuwakumbusha pia wakina mama wa Kiislamu. Walaalla Allah yanfa'ana bi hadhihi alkalima alqasira, huenda Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake na hidaya yake akatunufaisha kupitia haya maneno machache. Asili ya mazungumzo yote yaliyozungumzwa hapa na Sheikh ilikuwa ni katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam pale aliposema, idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hassanat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha yawma alqiyamati udkhuli aljannata min haythu abwabin shi'ti. Hii ndo asili ya maneno yote. Na katika hii hadith imeyataja mambo manne muhimu sana, ambayo mambo haya mawili matatu washirikiana wote, wanaume pamoja na wanawake. Lakini katika haya mambo yote, jambo lililotajwa la kwanza ndo asili ya kupatikana haya mambo mengine, ikiwa litafanywa vile inavyotakiwa. Falidhalika, swala katika matendo ya Muislamu mwanaume pamoja na mwanamke ndo moyo wa matendo yote. Atuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, awwalu ma yuhasabu minhu al-abdu yawma al-qiyamati as-salatu fa idha salahat faqad aflaha wa anja, au kama qala alayhi salatu wassalam. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, amali ya kwanza ambayo atahisabiwa nayo Muislamu siku ya Kiyama ni swala. Swala yake ikiwa sawa ikatengemaa, atakuwa amefaulu na amefuzu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika, swala inayabeba matendo ya mwanadamu na inakuwa ni moyo wa matendo ya mwanadamu, kama ilivyokuwa moyo ndiyo kiongozi wa viungo vya mwili wa mwanadamu. Na katika hadithi akaja matamshi kama haya haya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia katika hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, ala wa inna fil jasadi mudghatun idha saluhat salaha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu ala wa hiya alqalbu. Mtume asema katika mwili wa mwanadamu kuna pande la nyama. Pande hili la nyama likiwa sawasawa likatengemaa, basi mwili mzima watengemaa na unakuwa sawa. Lakini hili pande la nyama likiharibika na likafisidika, basi hata viungo vingine katika mwili vinafisidika na vinaharibika, kwa sababu moyo ndiyo ambao waongoza viungo vingine.
Wahakadha, swala ikipatikana vizuri ndiyo itapelekea hata yale mengine yakapatikana, kwa sababu hakuna mtu ambaye ni Muislamu wa kweli aweza akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na kisha asiswali, na hakuna mtu ambaye ni Muislamu wa kweli mwanamke aweza kuwa anamtii mumewe na kisha asiswali, na hakuna pia mwanamke wa kweli ambaye atakuwa ahifadhi tupu yake na ajihifadhi mwili wake na kisha asisimamishe swala tano, kwa sababu swala yamuamrisha mtu kuyafanya mazuri na yamkataza na mabaya. Atwambie Allah subhanahu wa ta'ala, wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, nasimamisha sala kwa sababu hii sala yakataza mambo machafu na maovu, na katika maovu ni mtu kutohifadhi tupu yake na kumwasi mumewe. Falidhalika, ikiwa sala mtu aiswali vizuri, akiimarisha tu yale mahusiano kati yake na Allah, lianna salata silatun baina al-abdi wa rabbih, kwa sababu sala ni mahusiano baina ya Allah na mja wake. Haya mahusiano yakikaa vizuri, basi mahusiano mengine yote yaliyobakia yanakaa vizuri. Falidhalika asema Sufyan Ath-Thauri rahimahullahu ta'ala, man aslaha ma bainahu wa baina Allahi aslaha Allahu ma bainahu wa baina an-nas, ambaye atatengeneza mahusiano yake yeye na Allah yakawa mazuri, yakawa yanapatikana kama anavyotaka Allah, basi Allah anachukua dhamana ya kutengeneza mahusiano yake na watu wengine. Na hivyo hivyo kwa wanawake wa Kiislamu, ikiwa wataweka mahusiano yao na Allah vizuri katika sala, itakuwa ni sababu ya kuwa na mahusiano mazuri na waume zao na kuwa na hofu ya kumwasi Allah kwa kutohifadhi tupu zao na kuyafanya mengine mazuri. Falidhalika, katika watu, si wote, yani katika watu wengi ambao huwa wanafanya uvivu na uzembe katika swala ni wanawake, na hili halifichiki. Wanawake wengi ni wavivu katika swala la kusimamisha swala vizuri. Wengi huswali vile wanavyotaka wao, kwa muda wanaotaka wao. Na sometimes mwanamke anaweza akawa yuko katika nyudhuru za kisheria na akataharika, lakini kwa uvivu aliokuwa nao anaweza hata akaacha kujitaharisha na swala zikampita na wala asijali lolote. Ndio maana wakuta sasa, kwa sababu tayari walishaharibu mahusiano yao na Allah na msingi mzuri katika matendo mema ambao ni swala, hata haya mengine pia yanakuwa na mtihani na mashakili makubwa pamoja na matatizo katika maisha yetu. Falidhalika, mimi nakuhusieni wakina mama wa Kiislamu, muhifadhi swala zenu vizuri, muzihifadhi swala zenu kama Allah anavyosema, fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Katika wanawake wema watiifu wanahifadhi ghaib. Mufassiru alqur'ani wasema katika kuhifadhi ghaib, yahfadhna haqqa Allahi hatta fil ghaibi, wanahifadhi haki za Allah hata wanapokuwa wako katika sehemu ya faragha, hakuna anayewaona isipokuwa Allah, lakini bado wakahifadhi haki za Allah, hawazipotezi. Kwa akina mama, mshikamane na sala, muzihifadhi sala, musifanye uzembe katika swala. Hili likikaa vizuri, mengine yote yanakuwa ni yenye kufuatia yakaa vizuri. Wanaktafi bihadha. Nadhani nafasi hii iliyobaki nimwachie ndugu yangu Sheikh Arafati amalizie inshallah. Wajazakunna Allahu khairan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن قام جمع على المزمار والطرب فجمعنا اليوم للإرشاد والأدب، أو قام جمع على شر وأغنية فنحن جئنا لنرقى سلم الرتب. يا معشر المؤمنات، والله لا أعدكم إلا صادرات للمحافل، ولا أعتبركن إلا قادات للجحافل. أسأل الله أن يجعلكن للأمة تسن عرضها وتستردن قرضها وتفتحن أبوابها وتصلن أسبابها. Mashekhe zangu wamekwisha kutangulia kuzungumza, na pengine nina kosa la kujazia katika yale walioyasema, lakini madamu nimeambiwa niseme walau kidogo, nitagusia tu katika swala liligusia Sheikh Mustafa, sheria ya Uislamu kwa mwanamke ambaye ametoka kwenye ada yake ya mwezi. Kwanza, mujtamaa wetu unatambua ya kwamba mwanamke akitaharika ndio anaswali, yani akijitaharisha ndio anaswali, jambo ambalo sio sawa sawa. Ukitaharika wewe ni wajibu kwako kuswali, na wanazuoni rahmatullahi ta'ala alaihim wanasema mathalan mwanamke ametaharika katika muda wa al-asri kama huu tuliokuwa nao sisi sasa hivi, ni wajibu kwake yeye kuswali salatu al-asri na kuswali salatu dhuhur. Kwa nini? Kwa sababu kawaida ya swala hizi zinaunganishwa katika safari, hivyo zinakuwa zina hukumu moja kwa mwanamke aliyotaharika kutoka katika hedhi yake. Ama swala la wewe kuswali baada ya kujitaharisha, naam, ipo hukumu, yani mwanamke akitaharika sasa hivi, mathalan ametaharika baada ya salatu al-isha, haruhusiwi kukutana na mumewe mpaka ajitaharishe, hiyo iko sawa. Lakini swala hukumu yake haitaallaq, haifungamani na wewe kujitaharisha. Swala ipo katika muda maalum, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Hilo lilikuwa ni la kwanza. La pili sasa, mambo ambayo wamezungumza mashekhe zetu, walikuwa wanatoa maelekezo hayo ni maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wasia wangu mimi, kwa sababu hawa wote ni wageni, mimi ni wahumuhumu kwenu nyinyi dada zangu na mama zangu, Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagueni nyinyi kusikiliza haya maneno yaliyosemwa hapa. Wallahi thumma wallahi, mambo mawili kwenu ni wajibu. Jambo la kwanza, haya mlioelekezwa hapa kuyafanyia kazi, kwa sababu malengo ya Qur'ani kuteremshwa ni hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wacha Mungu. Na nyie mmekuja hapa mmeambiwa Allah anasema nini, Mtume anasema nini, ili muongoke. Itakuwa ni aibu kubwa sana kwenu nyinyi mliohudhuria hapa, halafu kuna mmoja akayasikia haya maneno na akayaacha. Jambo la pili ambalo ni wajibu kwenu nyinyi, mmekwisha tambua kama wanawake wa Kiislamu jambo gani kwenu ni wajibu. Jambo la pili kwenu nyinyi, kila mmoja wenu ana ulazima wa kusambaza na kuyafikisha haya kwa rafiki Ndugu na jamaa zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika swala la Waislamu kunasihiana na kuelezana yaliyokuwa mazuri, anasema balighu anni walau aya, fikisheni kutoka kwangu mimi hata kama ni aya moja peke yake, mtakuwa mmeisikia huko mlikoisikia, madamu ni maelekezo ya Mtume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala na makatazo yake, mkizipata kwanza fanyieni kazi, halafu pili zifikisheni huko ambako zinakotakiwa kufika. Sasa mimi sikuwa na maelezo zaidi ya hayo. Khairan, Sheikh ananiambia nifunge darsa. Idhan subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sijafika mambo ya maswali. Swali mawili matatu.
Kuna swali lolote?